Watu wanakufa kwa kujuta, maana walikosa mtu wa kuwaambia fanya hivi. Hakutokea, hakuwepo. Walikosa mshauri, walikosa mtu mwenye hekima, walikosa mtu mwenye maarifa ili waambie acha haya, fanya haya. Yako mambo lazima yaache, lazima yaache, lazima uache kwenda kilabuni, lazima uache, lazima uache kwanza kutafuta wanawake nje ya mke wako, lazima uache, yanakupotezea muda tu. Lazima uache kwenda kuwanga, lala, maana kulala kunaongeza miaka, haisaidii. Lazima uache, lazima uache kuvuta bangi, haikusaidii, unachanganyikiwa tu. Lazima uache kuvalia suruali humu, haisaidii. Nikakuta na mtu mwingine, kuna watu wa hatari dunia hii. Unajua kuna watu ambao waliruka ujana, akifika mbele, yani hatua uliyoiruka utaikuta kule mbele, hata ukiwa bibi. Wala usimpe nafasi ibilisi, wala usimpe nafasi shetani. Shetani hata kama kaanza kitu bila Yesu atakatisha, atakanyaga, atavisaga saga, atavifukia, atafuta hata historia yako. Historia yako haiwezi kubaki kuwa historia. Historia ya kweli ina Yesu ndani yake. Historia inayodumu ina Yesu ndani yake. Yesu ndiye historia. Yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Alikuweko, yuko, atakuweko. Ili piga hatua za kweli, unahitaji Yesu Kristo aingie maishani mwako. Unamhitaji Mwokozi, unahitaji msaada, unahitaji mlango uliofunguliwa. Yesu anasema mimi ndiye mlango, wote wataingia kwangu watapata malisho. Yako malisho ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Unahitaji majibu ya Yesu. Unatembea huna unachokijua na kujulisha, yapokee haya ili uende mbali zaidi. Mungu anataka uende mbali zaidi hapo Makambako, uende mbali hapo Makambako, uende mbali ya hapo. Kuna umbali wa kwenda, kuna umbali ambao lazima ufike, mahali ambapo huwezi kuzuiliwa. Yesu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako, hakuna ambaye ana nguvu juu yako. Yesu akikaa upande wako ukaokoka, kila kitu kinawezekana. Hatuna pepo, hatuna shetani, hatuna ibilisi, hatuna wachawi, hatuna nguvu yote, maana nguvu zote zinapiga magoti kwake. Hebu punga mkono pale ulipo. Anasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema alionekana mtu mwenye kamba akamwambia apime hekalu, lakini aache sehemu ya nje huko, maana itakanyagwa. Lipimwe hekalu tu ili pawepo usalama. Kule nje wamepewa kukanyaga mataifa. Kuna sehemu ambayo lazima shetani atakanyaga, maana hapajapimwa. Ni pale palipopimwa tu, pale palipopimwa Mungu atashuka. Anasema hiyo behewa nyingine wachieni mataifa, lakini hapo palipopimwa hekalu la watakatifu wapimwe, ijulikane wako wangapi, ili pigo likija lijue walio wangu. Yesu anataka walio wake. Hii ni saa ya kuingia, ingia ili Yesu akupime, maana huwezi kuwa salama. Hiyo behewa nyingine wameachiwa mataifa. Bwana Yesu amekwisha kuja ili kuweka vipimo kamili. Anasema pima, Nje, acha usipime. Umesimama wapi? Nje ya behewa ama palipopimwa? Maana kipimo kinaishia mahali. Uko nje hakuna usalama, watakanyaga kanyaga, hakuna ushuhuda huko. Unatakiwa kuingia haraka, liko eneo limepimwa. Yesu ameleta ufalme wa baba yake kama sehemu ya kuingia. Anasema njooni mwingie kwangu. Yesu ameleta hekalu duniani. Ukiingia, maandiko yanasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wanaookoka. Wanaookoka iko raha ambayo haizingatiwi na dunia, lakini iko raha ya kweli, raha ambayo inazidi, haiangalii umekula au hujala, umeoa au hujaolewa, ni mjane au ni nani. Hiyo ni raha inakaa ndani, haitengenezwi na wanadamu, haifanyiki kwa wanadamu, ni raha ya Yesu mwenyewe, anaifanya raha yake. Haleluya! Ndio maana maandiko yanasema hata waliotiwa gerezani kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu walikuwa wakiimba nyimbo, maana raha iko ndani. Dunia haiwezi kutoa, huwezi kupokea. Yesu peke yake atakupa hiyo raha. Ingia wala usichelewe. Haleluya! Makambako, ingia, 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 ingia. Yesu anasema uingie, ili saa ya kuingia. Na ili Mungu athibitishe, akawateua mashahidi wawili. Maana mpinga Kristo anafanya ishara za hatari, watu wote wamegeuka, wanasema huyu ni Mungu. Ndio maana ndio Antichrist. Anti maana yake Kristo mpinzani, ni Kristo naye lakini mpinzani. Anti sio shangazi. Hii anti naisema sio ya shangazi yako. Usije ukasema kumbe anti mpinga Kristo. Anti manake Kristo mpinzani. Nini? Amejivika sura ambayo watu wanataka wamwabudu, lakini ndani ndio shetani mwenyewe. Amekaa hivyo, sura yake ukimwona hivi ni handsome.
Yes.
Amevaa suti kama za kwenu zikaunda.
Yes.
Tena si kama za kwenu mnashona 25,000. Zile za milioni 1. Nani amevaa hapa suti ya milioni 1? Aje atuonyeshe. Hayupo. Tumemvaa Yesu. Piga makofi ya kutosha.
Yes. Hey.
Amevaa suti smart.
Hey.
Akitembea hapa, wadada wenye macho ya paka ya kurembua wanamkimbilia.
Yes.
Na ndio maana nikwambie, wazo wa kusema shetani ana mkia, ana pembe, acha, sio wokovu. Sio wokovu, ni ushamba.
Yes.
Ni uongo. Ni malaika aliyeharibika. Sura yake imebaki. Kwani wewe ukianguka tutakunyang'anya sura yako? Naye ana sura ile ile. Ndio maana anaitwa malaika wa giza, lakini ni malaika na anavaa ngozi ya kondoo. Akitokea hapa haipo mtu, hata sisi hapa hatufai, maana ni malaika aliyeanguka. Utu wa Mungu ndani umeondoka, lakini sura ni malaika. Na kama umezoea kufahamu shetani lazima awe na pembe, hutapambana kirahisi, hutapambana.
Yes. Ndio.
Maana atatokea mdada mrembo mrembo.
Ndio.
Na sasa hivi kuna makanisa yatauzwa tu. Unga mkono pale ulipo.
Maana shida ya wakaka ni makalio.